Respect.
Yeah.
Alikuwa kwenye beef noma kabisa na Fat Joe, au vipi eh?
Yeah. Yeah.
Yaman. Na issue ambayo imekuwa ni noma ni kwamba beef ya 50 Cent na Fat Joe haiko mbali sana kama beef ya, I don't know kama ni beef in such like right now, ila wengi tunaamini hadi ikifikia kwenye level ya kupigana ma diss track then ni beef au
Yeah. Mm. Yeah. Okay. Yeah, yani mpaka imefikia hatua ya kutoleana diss track.
ni kuna kibeef fulani.
Ni kuna kibeef, yani it means kuna misunderstanding kati yao.
Basi aina ya beef, if you are correct then, au aina ya misunderstanding ambayo aliipata Rapcha na Dizasta Vina ndio kama aina ya beef au misunderstanding ambayo ilitokea kwa muda mrefu kati ya 50 Cent na Fat Joe.
Mm. Yeah. Mm. Yeah, I remember that. Oh yeah?
Umenisoma?
Mhm.
Yeah, miaka ya 2000 hivi Fat Joe, 50 Cent actually na Ja Rule. I think everyone knows kuhusu beef yao kwamba walikuwa na beef kinoma noma, ni beef noma.
Yeah. Yeah. Noma.
So by that time 50 na Fat Joe beef lao lipo hot noma. I mean 50 na Ja Rule.
Ndio. Oh yeah.
Yeah, Fat Joe alishirikiana kufanya kazi na Ja Rule.
Ndio.
But time wakati 50 ana beef na Ja Rule. So 50 akaona huyu naye umenisoma.
Snitchy. Yeah.
Yaani atafanyaje issue na michongo na mtu ambaye mimi nina beef naye, siko naye poa.
Yani sasa demu wako ana roll na mshikaji ambao hauelewani naye au ex wako.
Afu ni mwanangu.
Lazima demu wako pia utamwona snitch.
Awe na rona ex wangu.
Demu wako ana roll na ex wako ambao mliachana si katika njia nzuri.
Yeah.
Lazima utamwona snitch. Lazima kuna vitu watakuwa wanaongea hawa kuhusiana na mimi. Lazima.
I think ex wangu kuroll na my current girlfriend is not bad
We. Kama nini?
kama girlfriend wangu kuroll na mwana ambaye mimi siko naye sawa.
Vyote sio sawa.
So sawa vyote, lakini so we.
Vyote sio sawa. Unaangalia ipi uzani umeelemea wapi, si ndio?
Bora ex wangu awe na ukaribu na current wangu kuliko ex, I mean my current kuwa na ukaribu na mwana ambaye siko naye.
Kuliko baby na mwana ambaye hiyo mbaya.
And chef.
Never allow that.
So 50 Cent alimind Fat Joe baada ya Fat Joe kufanya kazi au kuwa karibu na Ja Rule, mwana ambaye yeye hayuko naye sawa.
Yeah. Mm. Jerome. Yeah.
Akati Fat Joe na 50 ni wana. By the way, they're all from New York.
Washikaji. Yeah.
Au vipi?
Mm.
Kwa hiyo akaona snitch.
Yeah, we snitch.
Ndio maana nimesema ni kama ambavyo Rapcha na Dizasta Vina ilidondokea kwenye zile diss track za dakika 8 sijui 11 na vitu kama hivyo.
Yeah. Mm. Yeah.
Maana anamsema mtu da noma.
Mm.
So Dizasta na Rapcha ni wana au vipi?
Yeah.
Rapcha amechanwa na mtu rapper fulani.
Yeah.
So Dizasta kaenda ku like post ya mwana ambaye kamchana Rapcha.
Kamchana kwamba ame appreciate yale mananilio.
Umesoma?
Sema ni
Kwa Rapcha akamchana mwana kwenye joint kwa sababu ya ile like.
ameamua kuwa real mwana.
You dig?
Sio mbaya. Ameamua, na hip hop is all about being real.
Yeah. Yeah.
Yeah. So
So ndo kama Fat Joe na 50, yani 50 kama Fat Joe kwa sababu Fat Joe anakuaje alliance na yule mwana ambaye ana beef naye afu yuko naye sawa.
yeah,
So noma.
lazima umind.
Hiyo ndo sababu ambayo imefanya leo mimi nicheze hii joint ya Power Powder Respect kwa sababu
Yeah.
the beef is officially over.
Okay.
Yeah, yani imagine toka miaka ya 2000 hadi 2023 wameonekana Fat Joe na 50 Cent wakiwa wanaangalia basket match, basketball ya pamoja, afu zile front seat za bei nyingi kabisa, unajua zile hela nyingi zile ziko mbele pale VIP.
Pamoja. Mm. V V V V V V VIP.